Mbunge wa Makete Festo Sanga amesema rushwa imekithiri nchini, utiaji saini katika mikataba, jambo ambalo linaliumiza taifa. Amezungumza hayo akichangia bungeni, huku akisema kwamba eneo lingine ambalo anataka kuchangia ni upotevu wa mapato. Hatuwezi kuendelea kutekeleza miradi hii ikiwa rushwa inaendelea kushamiri katika taifa letu. Mikataba mingi inayogharimu fedha, ukiangalia Mheshimiwa Waziri, tunatumia fedha nyingi kwenda kulipa kwenye watu ambao aidha watu hao wameingia kwenye mikataba ambao baadaye imegeuka mzigo katika taifa kutokana na kushindwa kutekeleza kwa wakati, lakini zaidi rushwa kushamiri katika usainiji wa mikataba na kuliumiza taifa. Tutakwamisha utekelezaji wa mipango, lakini pili, accountability kama haiwezi kuchukua nafasi kwa watumishi wa serikali, hatuwezi kufanikisha utekelezaji wa miradi. Kauli hii inakuja ikiwa ni siku chache tangu ambapo mbunge wa Gairo Ahmed Shabiby azungumzie swala la uwepo wa rushwa na ubadhirifu wa fedha za umma ambao umekuwa ukifanywa na baadhi ya mafisadi wachache. Mbunge wa jimbo la Gairo mkoani Morogoro Ahmed Shabiby kutoka Chama cha Mapinduzi alitoa kauli kuhusu ufisadi bungeni tarehe 28 Januari 2026 wakati akichangia mjadala wa hotuba ya Daktari Samia Suluhu Hassan iliyotolewa wakati wa uzinduzi wa bunge la 13 Novemba 2025. Katika kauli yake kuu ilikuwa kwamba ufisadi nchini Tanzania sasa unafanywa wazi wazi, kweupe na kwa uhakika bila uoga au aibu. Alisema mafisadi hawapigi kidogo, wanapiga kwa uhakika, ni walaji na ni walafi. Wananchi sasa sio wajinga, wanaelewa mali na mienendo ya viongozi na watumishi wa umma, na wengine hata hawana aibu kutumia fedha zisizo halali hadharani. Katika hatua hiyo pia mbunge huyo alisema kwamba yupo tayari kuwataja mafisadi kwa majina ikiwa atahitajika bila hofu yoyote. Alisema ufisadi unaathiri uchumi na wafanyabiashara na ametaka sheria za TAKUKURU zibadilishwe ili kuwa na nguvu zaidi, kwani juhudi za rais pekee hazitoshi bila ushirikiano wa viongozi nchini. Alikosoa TAKUKURU kwa madai kuwa inawachukulia hatua wabunge au watu wasio na mamlaka makubwa wakati inawaacha wenye madaraka. Kauli hii ilizua mjadala mkubwa nchini Tanzania, ambapo TAKUKURU kupitia kwa mkurugenzi wake Crispin Chalamila akisema kwamba amesikia madai hayo na inasubiri ushahidi rasmi kutoka kwake ili kuchunguza tuhuma hizo. Februari 2, 2026, Shabiby alikanusha taarifa za kuitwa mahojiano na TAKUKURU akisema hakuna wito rasmi na hana hofu. Kauli yake imeungwa mkono na baadhi ya wabunge bungeni akiwemo Kangi Lugola, mbunge wa jimbo la Mwibara, ikionyesha wasiwasi mkubwa kuhusu ushamili wa rushwa serikalini hivi karibuni.